Ambapo Rais William Ruto hii leo ametoa wito wa Umoja wa Mataifa kuanzisha mikakati bunifu ya kuondoa janga la njaa na kuhakikisha lishe bora kupitia mabadiliko ya mifumo ya chakula duniani. Rais Ruto alisema haya katika kongamano la pili la Umoja wa Mataifa kuhusu usalama wa chakula lililofanyika huko Ethiopia. Taarifa hii imeandaliwa na mwanahabari wetu chipukizi Lucy Medosa na kupewa sauti na Edward Nyamu.
Akizungumza katika kongamano la pili la Umoja wa Mataifa kuhusu usalama wa vyakula duniani lililoandaliwa huko Addis Ababa katika taifa la Ethiopia, Rais William Ruto alitambua kuwa ingawa kumekuwa na maendeleo dhahiri ya kuongeza upatikanaji wa chakula duniani, bado kuna janga kubwa la uhaba wa chakula hasa katika nchi zinazoendelea. Hata hivyo, Ruto alisisitiza kuwa changamoto za mazingira kama vile mabadiliko ya hali ya anga zimechangia pakubwa katika uzalishaji, hali ambayo imesababisha hasara kubwa kwa pato la taifa duniani.
Environmental pressures, including climate change, water and air pollution, biodiversity loss, and soil degradation are causing productivity losses nearly equivalent to 12% of global GDP. Data further reveals that current food systems account for over a third of greenhouse gas emissions, 80% of biodiversity loss, and significant pollution globally.
Aidha, Ruto alisisitiza umuhimu wa kubuni suluhisho za kifedha zinazolenga wakulima wadogo, wajasiriamali wa kilimo na waanzilishi wa biashara. Katika muktadha huu, alitaja mchango wa huduma za simu za mikononi kama vile M-Pesa katika kukuza ujumuishaji wa kifedha.
It is still possible to reorganize global food systems to accelerate progress towards the SDGs and broader sustainability goals. We must improve access to finance. Tailored financial products are essential for smallholder farmers, startups, and agripreneurs. We must also promote digital financial solutions such as M-Pesa, which in my country enables every citizen to access financial services instantly and securely.
Wakizungumzia changamoto za njaa zinazotokana na upungufu wa chakula, viongozi walihimiza uwekezaji wa fedha za maendeleo katika sekta ya kilimo ili kusaidia kukabiliana na uhaba wa chakula na changamoto za kiuchumi.
Global food insecurity still affects around 10% of the world's population. And this percentage is largely concentrated here in Africa, where one on five people suffer from hunger and do not have access to sufficient, safe, and nutritious food.
Despite progress, the African continent faces mounting challenges. Yet Africa can feed itself and help feed the world. But this requires first development financing.
Huku hali ya uhaba wa chakula ikiendelea kuwa tishio la njaa duniani, kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu usalama wa vyakula duniani ulilenga kuboresha minyororo ya usimamizi wa chakula duniani ili kusaidia kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu barani Afrika, ikiwa ni pamoja na kujenga mifumo ya chakula yenye uimara. Edward Nyamo, Runinga ya KU.